I told you the government is going to be well in 2 months. And the heads have started rolling. The other time niliwaambia Muturi angekuwa ameenda nyumbani like yesterday. It was almost one month plus kuanzia leo hapo nyuma. Muturi, the person I know from the time we were working with him in CMD, Center for Multiparty Democracy, is an opportunist who is not ready to bear pressure. And that's why amesahau kwamba alikuwa ni civil servant, hakuwa mwanasiasa. Lao angekuwa na multitask kama zile Otiato Marende alipewa kukiwa na tashwishi juu ya leadership in parliament, sidhani kama angetoa Solomonic wisdom. So Muturi kuenda is good riddance, aenda afanye siasa kusudi Wakenya waweze kupata service delivery. Nimefanya my due diligence upande wa cabinet secretaries more so ikija health because tumekuwa na emotive issue juu ya SHA. Walio wengi wanakaa suspicion on leadership ya wamama, lakini ukifanya research yako utagundua renowned institutions ambazo zina perform above board pasipo na scandals, not per se hazina but less, ni zile zimeongozwa na wamama. So lakini tukija mambo ya health, Mheshimiwa Rais nimeona akitransfer Duale from here and there. What does that one tells you? Ukiwa Dick and Harry ambayo is ever pessimistic, utasema Duale ni buddy ya rais na he doesn't perform. A leader can never purport to transfer capacity of an individual akiwa anataswishi na uwezo wake. Na ukiona Mheshimiwa Rais ana transfer Duale, Mheshimiwa Duale is a person beyond reproach. Kabla hatujakuja hapa kuanza kuongea individuals, fanyeni research yenu. Hebu anza kufuatilia ndio Duale aingie siasa alikuwa wapi? Is there a lot on policy issues ambazo zina deal na jamii? Rais na utendakazi yake is hands on. Amefanya research yake more so on SHA and healthcare, na hiyo research yake kulingana na utafiti yangu ilimpeleka mpaka Kenyatta Hospital. Mwanzo alianza na kidogo tu, dakika moja. Mwanzo kama we mwenyewe you are very serious on what you are talking about, you realize ukienda from sixth floor in Kenyatta Hospital, wale watu wako pale hawana hope ya kununua magari makubwa, hawana hope of good houses, hawana hope of investment plans. In fact, ukienda ward 5 5B 8th floor utapata cancer patients. Their prayer is only to see the following year. If you go to the seventh floor, utapata wale watu ombi lao, because their organs have failed, ombi lao ni kuamuka na kuomba, lakini they don't have that energy. And so this is what has called for the president to look for serious people like Duale. Waende wa fix that mess. Gentlemen, my brother has been talking very much. Chukueni SHA, si nyimbo. Enda pale ndio ujue what SHA is able to do. Cancer ikiknock kwangu, I don't have the capacity to go to India. But by bare minimum kidogo nitapata kidogo. Gentlemen, namaliza nikisema yale yote tunaongea, let us have sanity in our debates kusudi tuweze kusaidiana kama jamii. Mheshimiwa Ruto has to perform, si eti tafadhali na si eti tunamsukuma. We can never give him condition to perform, and that's why kidogo, Mheshimiwa Speaker, in a second, naomba viongozi of Central Kenya lazima wajue their leaders wanaweza weka ugali kwa meza ama minji ama whatever their delicacy pasipo kusweat. Kuna mtu kama George Eliot hapo Central ambaye hata haezi afford three piece meals. So wakati umepeana presidency condition ziende pale, na huenda hiyo ndio hope ya kipekee anaweza pata nayo afueni. What are you telling people? Thank you.